Naibu Waziri wa Nishati na mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Advocate Stephen Byabato amewataka wakala wa barabara nchini TANROADS mkoani Kagera kuondoa barabara za vumbi katika manispaa ya Bukoba kwa kuwa uwezo wa kufanya hivyo wanao. Byabato ameyasema hayo kwenye kikao cha bodi ya barabara kilichofanyika Disemba 28 mwaka huu katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Kagera, ambapo ameeleza kuwa kuwepo kwa barabara hizo kwenye manispaa ya Bukoba ni aibu kulingana na hali halisi ya mji huo. Katika hatua nyingine, Byabato ameitaka TANROADS kumalizia zoezi la ufungaji wa taa za barabarani katika manispaa ya Bukoba ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kutoa fursa kwa wananchi kuweza kufanya biashara zao hata nyakati za usiku kwa amani. Mimi ni Alawi Kaboyo na hii ni Wasafi Media.
Lakini la pili kwa TANROADS, tunawashukuru, tunawapongeza. Kwa Bukoba mjini hapa barabara zenu nyingi zina lami. Viko vipande vichache kabisa havina lami, vinatutia aibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni iseme kwa machungu kabisa kutoka moyoni. Kwa miaka mingi sana TANROADS hawajatengenezea barabara za lami katikati ya mji. Sio kwamba hawajatengeneza, katikati ya mji hawajatengeneza. Wanatengeneza barabara moja inayotoka Nyanga kutokezea Nyakato, tunawashukuru, wanaendelea vyema. Ila wanayo barabara ya lami ambayo inaweza kuwekewa lami, haijatengenezwa kwa miaka mingi na hata greda hawapitishi. Tunawashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya kwingine. Ukitoka hapo Busimbe Center, mimi taarifa nilionao kutoka kwa wenzangu, kutoka Busimbe Center ukaenda mpaka njia panda ya kwenda Kagemu, ukaenda mpaka pale Kagemu chuoni, ukashuka mle mtoni, ukanyanyuka ukaenda Kemibozi, ukaingia kwenye barabara nyingine, ukashuka kwenda Kiamnene. Ni barabara ya TANROADS. Ninawaomba ndugu zangu, Engineer Jackson tunafahamiana, wewe ni mzee wangu wa siku nyingi. Weka karami pale ndugu yangu. Ila sisi angalau watu wa Kitendaguro tujisifu kwamba TANROADS sasa wametukumbuka. Ni kadogo tu, sijui hata kama kilomita 7-8 zinafika. Sasa mara nyingi tumekuwa tukizungumza kimya kimya, mimi kwa cheo changu sitaki kusema haya hadharani, ila leo kwa kuwa nimepata nafasi Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona tu niseme. Naombeni sana ndugu zangu wa TANROADS, tuwekeeni kalami kutoka Kitendaguro Center kuja kwenye kale ka roundabout ka kwenda Kagemu, Kagemu kwenda kwenye ile bonde kwenye mto kunyanyukia Kemebos, kurudi kuunganisha kule barabara mpya ambapo amini Kiamnene ambapo inakutana na hii barabara kubwa inaenda kule. Sio lazima iende yote kwa wakati mmoja, lakini hata tuanze kidogo kidogo. Mkipiga zile sijui ni mita 700 sijui 800 kutoka Kitendaguro Center mpaka kwenye, kutoka Busimbe Center mpaka kwenye kale ka roundabout ka pale karibia na Rugambo. Sisi sasa utaweka miguu juu, tutajua sasa serikali inafanya haya mambo Kitendaguro kama inavyofanya kwingine. Na sisi manispaa tujisikie mmetupenda na kutuona kwamba tuna umuhimu, na nyie walio wengi mnaishi humu humu na mnazitumia. Kutoka Bugashani pale Buhembe kuja mpaka Mugeza pale sekondari ni barabara ya TANROADS. Na Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kutengeneza kilomita 10 za lami kutoka Bugashani kwenda VETA. Na sisi wachokonozi wa hizi habari tulivyopima tukagundua kilomita 10 hazifiki, pale kuna kachenji kanabaki. Kwa hiyo nilishawaomba na leo naomba tena, na ningependa kujua majibu yamefikia wapi. Niliomba kile kipande cha kilomita 10 zinazozidi ambazo mliambiwa, mliombwa, mlielekezwa mzitengeneze kutoka Bugashani kwenda VETA, mziweke pale Mugeza, mshuke kuja Kaororo, tukutane na hii barabara ambayo wenzetu wa TARURA wanatengeneza inayotoka Kaororo kupanda, ambayo sasa tumefika pale maduka matatu, tunaweka mita 100, mita 200, mita 300. Sasa ikija ikakutana na hii ya TANROADS, kwa kweli tutakuwa katika hali nzuri sana na tutakuwa tumekaa kwenye maeneo yanayofurahisha na kuridhisha kabisa. Taa za barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bukoba mjini ya sasa sio ile ya zamani. Na niombe kutumia tu kihaya kwa sababu kikao tunafanyia hapa. Huku kwetu tunasema arayanga ayange chonke bintu ntubikora. Na Kiswahili chake Mheshimiwa Mwenyekiti, atakayekataa akatae, lakini mambo tunafanya nini? Mambo tunayafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM oyee. Maana mimi ni mbunge ninayotoka Chama cha Mapinduzi. Mambo tunayafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa TANROADS wameshatengeneza kipande chao kikubwa sana cha kuweka taa za barabarani. Tunawashukuru. Kwa wale ambao ni wageni wa Bukoba mjini na mjapata nafasi ya kupita pita, sasa ukitoka bandarini ukaenda mpaka Nyangoye, kwa maana ya bandarini ukaja roundabout ya uhamiaji, ukapita hospitali ya mkoa, stendi, Amgembe, Nyangoye. Usiku uhitaji taa yoyote ile, Mama Samia tayari ameshatuwekea taa za barabarani. Tunashukuru sana, mji unapendeza. Ilikuwa ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi na mimi nilitamka na tumeitekeleza hata kabla ya muda wenyewe kukamilika. Lakini kipande kingine ambacho wenzetu wa TANROADS wameshatengeneza tayari ni kuanzia pale CRDB kwenda mpaka pale roundabout ya Kashai. Ukipita pale usiku utadhania huko Ulaya.
Panapendeza na panameremeta. Mimi naishi Nshambya, kwa hiyo mara nyingi ninapenda kupita pale usiku ili nizione, na moyoni najisikia kufurahi, nasema hiki nilichokiahidi at least nimekitekeleza kwa niaba ya wale viongozi wakubwa. Lakini sasa nawaomba wenzetu wa TANROADS wakamilishe. Kwanza wakamilishe kipande cha kutokea pale Hamgembe Nyangoye kwenda mpaka roundabout ya Rwamishenye, kwa sababu kutoka Rwamishenye kuelekea Rwamishenye Center tayari wameshaweka, pamekaa vizuri. Kwa hiyo naomba sasa hiki kipande cha katikati wakamilishe, na najua process zipo na plani zipo, watuambie tu watakamilisha lini. Lakini naomba pia wafanye mambo mengine mawili yako ndani ya uwezo wao, kutoka pale roundabout ya Rwamishenye kupanda kwenda kwa Kagambo, kwenda kwa Mama Pamba, kwenda kwa Dr. Lemi, kuelekea Kibeta na kwingine. Hebu waanze hata kidogo kidogo basi, angalau waweke taa 20, 30, 40, wapande mpaka pale kwenye kamlima tulikuwa tunaenda kupataga mboga ya wale wengine ambao watumiagi siku za hivi karibuni. Naona kama mambo yamekuwa mazuri zaidi. Tulikuwa tunaendaga kule Kibeta pale juu pale, angalau basi mfikishe hata hapo. Ule mteremko ni mkali, tukiwa tunazo taa za barabarani zitatusaidia kupunguza ajali ambazo zinatokea mara kwa mara.